Bana, wakati Simba wanapambana kumpata mdhamini ambaye anaweka pesa nyingi, pia kuna wauni wanatengeneza jezi fake na kuanza kuziuza.
Tumekamata tena mzigo mwingine huu ulikuwa umefichwa hapa.
Bana, huu mzigo kutoka Mwanza huko, inaonekana jezi kibao fake zinauzwa, watu wametengeneza na Simba pamoja na polisi wamefanikiwa kuzikamata huko Mwanza wakisaidiana na mdhabuni wao mkuu Jayrutty.
Kuna huyu hapa naye kakimbia, huyu mwenye biashara hii hapa kakimbia, ila nguo hizi hapa tumekamata. Kakimbia hapa, kimbia hizi hapa mwenyewe huyu hapa.
Ni kitu kibaya sana kwa mpira wa Tanzania, hakuna faida kwa sababu kama mtu anawekeza pesa zake nyingi watu wanunue jezi original, lakini anajitokeza mtu mmoja anatengeneza jezi fake, afu mwisho wa siku anakuja kuziuza. Sio jambo la kuvutia ama sio jambo lenye faida kwenye mpira huu wa Tanzania.
Hizi zote feki, zote zote hizi,
Watu watalalamika, bwana, Simba isajili wachezaji wa pesa kubwa ama wa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku hao hao wanatumika kuihujumu klabu.
mabando yote haya jezi feki zote zote
Klabu inatakiwa iuze jezi ili iweze kutengeneza mapato mengi zaidi.
zote hizi
Sasa angalia mzigo kama huu, je, jiulize Tanzania kuna jezi ngapi fake zipo mtaani ama zimeingia mtaani za Simba na Yanga, kati klabu za Ulaya zinauza kwa faida na zinafanya makubwa kwa sababu hakuna uhuni kama huu.
zote
Hata mtu anayenunua ile bidhaa fake naye pia inabidi awe anakamatwa mwisho wa siku.
zote hizi zote hizi zimejaa rundo, zimeshindiliwa, zimejaa, ziko nyingi.
Hawa ndo wanachangia klabu zetu zisipige hatua kwenye maendeleo ya soka.
Jayrutty.